Shughuli za wananchi zilizorota dhidi ya milio ya risasi na maandamano vilivyoshuhudiwa mjini Uvira mkoani Kivu Kusini. Hali hiyo imetokana na ujio wake Olivier Gasita, kamanda wa kijeshi wa kanda ya 33. Kufuatia hali hiyo, shirika la kirahia Sosiko DRC limeitaka mamlaka kuondoa Jenerali Gasita mara moja bila sharti yoyote. Kwa mujibu wa taarifa ya Sosiko DRC, Jenerali Gasita anaweza kuteuliwa katika moja ya mikoa 26 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuhudumia wananchi wengine, kwani wananchi wa Uvira hawana haja naye kutokana na historia yake iliyoacha kumbukumbu mbaya. Taarifa hii inaongeza kuwa tangu kuwasili kwake mjini Uvira umejaa hofu na wasiwasi, na vyanzo vya Sosiko DRC vinadai kuwa tayari kumetokea madhara fulani ya binadamu na mali. Wanashinikiza uteuzi wake wa kuwa kamanda wa kanda ya 33 ya kijeshi anayesimamia taarifa na operesheni kusitishwa mara moja. Taarifa hii imesainiwa na Kelve Bwija.
Ni hivyo tuko tunaendelea kuambia wakongomani wote leo Uvira hakuna kazi yoyote. Wazalendo wote tunahitajika kujimobilize kupinga existence ya huyu Mnyarwanda. Deja etat major MPLC PLC ya General Rene Itongwa inamobilize kufunga barabara Kalimabenge mpaka Kigongo, hakuna activite. Uvira ni vile sans activite leo kwa kupinga Mnyarwanda ambaye alisaliti Bukavu. Sasa mipango yao ni kuja, ni plan B ya kuja hapa Uvira makusudi waangushe Uvira. Na sisi kama vile wazalendo tuliojitoa kwa kutetea nchi tunakataa, hatuna ingine bulongo, hatuna ingine nchi zaidi ya Uvira. Na ndio kwa maana tunasema leo mpaka kieleweke, huyu adui ambaye walituma hapa atoke mwinchi yetu, atoke mumungini yetu ya Uvira. Ni hivyo wazalendo wote kwenye muko mjimobilize, lazima leo asilale mu Uvira.